Ina maana hajakwambia hata salamu alaikum?
Hapana, aliniambia tu samahani.
Sasa unawezaje kusema kijana muungwana ingawa hata salamu alaikum hajakwambia? Na mimi ninavyojua mtu muungwana lazima akusalimie.
Kiukweli ni kijana muungwana, na alivyoniambia samahani, alinisimulia hadithi. Hadithi ilikuwa inasema hivi: Dani ni kijana mtukutu na mkorofi sana katika familia yao. Alikuwa akiamini msamaha pale anapofanya makosa. Siku moja Dani alichoma nyumba yao moto, lakini alijaribu kuuzima ule moto akashindwa. Kila akijaribu kuuzima ule moto alishindwa. Akaona ni bora nikimbie, akirudi atakuja kuomba msamaha. Dani alivyorudi asubuhi, alikuta nyumba imeteketea kwa moto, na wale wote waliokuwa akiamini kuwa atawaomba msamaha wameteketea kwa moto. Kiukweli nimejifunza vitu vingi sana kutokana na hadithi hii.
Ni kweli, hata mi pia nimejifunza vitu vingi kutokana na hiyo hadithi. Vipi kuhusu Muhabat?
Sitaki hata kumzungumzia kwa sababu ni kijana ambaye hatimizi ahadi, ni muongo, mdanganyifu. Mimi naona haina haja kumzungumzia hapa. Naona tuondoke.
Dada, kwema?
Kaka, sio kwema, na hali mbaya sana.
Shida nini?
Tumbo, tumbo kakangu.
Acha nikusaidie twende kivulini hapa.
Asante.
Pole.
Asante.
Vipi lakini tumbo?
Sasa hivi afadhali kaka, na itakuwa ni uchovu tu.
Lakini naona kabisa sura yako sio ngeni kwangu. Nahisi kuna sehemu tuliwahi kuonana. Nakumbuka ilikuwa ni usiku.
Kweli ni mimi, na hata wewe sura sio ngeni sana kwangu.
Nimejua tu ni wewe kwa sababu sura yako haijifichi. Ah, sisi binadamu bwana. Lakini ulinisamehe kwa kile ambacho kilitokea siku ile. Maana yale maneno yalikuta wewe wakati ukiwa sio mlengwa.
Nimeshakusamehe toka siku ile, na hata hivyo we ni mkarimu sana.
Vipi? Unakaa mbali sana au karibu nikusindikize ikiwezekana?
Kwetu ni mbali sana. Hata hivyo nilipanga nikifika hapo barabara kubwa nichukue tu usafiri.
Basi kama hutojali nikusindikize mpaka hapo barabarani ili upate usafiri uende.
Sawa, nikushukuru tu. Sema tu asante. Tunaweza tukaongozana.
Amina.
Niambie Mahabari.
Safi, mambo.
Kiukweli nimefurahi sana tena kukutana na wewe kwa mara nyingine.
Oh, basi mimi nimetoka huko shambani. Naelekea nyumbani sasa hivi.
Sio mbali sana eh?
Sio mbali sana, ni hapo tu mtaa wa pili.
Sawa, haina shida.
Kama hautojali tuweza tukaenda ili ukapaone ninapoishi.
Ni kweli, ila siku nyingine tutaongozana. Kwa leo acha iwe hivyo. Na pia Mahabari, nilikuwa na ombi moja.
Karibu.
Kwa sababu sisi sasa hivi tushakuwa ni watu wa karibu. Hivyo nilikuwa naomba siku ukipata nafasi tutafute sehemu tulivu tukae tuzungumze zaidi.
Amina bwana. Ni sehemu nzuri ya utulivu. Mimi nafikiri sehemu yote tuweza tukakaa tukaongea. Hamna shida.
Ni kweli, ila nilipenda sana tupate eneo ambalo limetulia ili tuweze kuzungumzia kuhusu maisha.
Kama habari ya maisha, hayo mimi ndo mambo yangu. Na ndio maana unaona mimi natoka shambani sasa hivi nachakalika na pambana kama mwanaume ili baadaye niweze kuja kutunza familia yangu, niwe baba wa familia. Basi kwa hilo hamna shida. Sasa labda kwa lini unataka tukae tuongee?
Ikiwezekana hata kesho.
Sawa, sawa. Kesho asubuhi nitaenda shamba, lakini nitakuwa mpaka mchana nisharudi. Kwa hiyo kwenye jioni jioni hivi, si ndio muda unakuwa umetulia? Basi muda huo utatumia kuonana.
Sawa, nashukuru kwa kunikubalia ombi langu. Asante.
Haya, basi mimi wacha nikuache. Amina. Mimi naomba tu unisamehe kwa sababu sikufika hapa kwa wakati. Alafu siku zote mimi napenda sana kutunza ahadi na kutimiza ahadi. Lakini ni kwa sababu tu ya kazi zangu. Si unajua tena hapa mimi mtoto wa kiume lazima nichakalike, nipambane. Kwa hiyo mimi ndo kwenda shamba, shangazi yangu na mjomba wangu wananitegemea mimi kijana wao. Hapa kwenyewe nimetoka shamba, nimerudi pale nyumbani baada ya kula chakula, nikaona nimsaidie kwanza shangazi pale kazi za nyumbani. Kwa hiyo nikawa nimemchotea maji pale, nimewekea kuni sawa, ndio nimepata nafasi ya kuja kukuona. Kwa hiyo nisamee kama nimekukwaza.
Usijali kwa hilo. Na nashukuru tu kwamba umefika sehemu husika ambayo tumeahidiana. Niseme kiukweli Mahabari, wewe ni kijana mmoja ambaye ni msikivu sana, ni mtaratibu, ni mkarimu kwa kila mtu. Sasa niende kwenye pointi. Lengo langu kukuita sehemu tulivu kama hii, nilikuwa naomba uwe mtu wangu wa karibu sana. Niseme tu Mahabari, mimi nakupenda sana.
Amina, unajua hapa duniani sisi binadamu tumeumbwa ili tupendane. Yaani Mungu ametuumbia upendo. Amina, hatujaumbwa tuje tuchukiane hapa binadamu ujue. Kwa hiyo mimi sishangai. Kwa hiyo hata mimi nakupenda. Lakini mimi nakupenda kiurafiki sasa. Lakini wewe hujanifafanulia unanipenda vipi? Yaani wasiwasi wangu mimi usije ukawa unanipenda kimapenzi wakati huo mimi na mahusiano na mtu mwingine na mpenzi wangu nampenda sana. Sasa kidogo itakuwa changamoto.
Mahabari, mimi nakupenda na ukinikubalia nitakupa kila kitu unachokihitaji. Yaani wewe sio mtu wa kuteseka kabisa. Lakini ukiwa na mimi chochote kile unachokihitaji utakipata.
Amina, yaani unazidi kunipa porojo zako tu. Amina wewe, maisha yetu yanajulikana. Sisi ni lazima tulime ndio tule. Wewe unaniambia utanipa kila kitu.
Chochote ninachotaka. Wewe Amina, wewe utatoa wapi wewe? Wewe Amina, wewe una nini cha kunipa? Amina, nikwambie tu ukweli, mimi na mpenzi wangu na ninampenda sana, na kila kitu tumeshakamilisha, yaani imebaki tu kufunga naye ndoa. Naye ananipenda sana na mimi nampenda sana, sitaki hata kumuumiza. Yaani kwambie Amina, yaani yule mwanamke jinsi ninavyompenda, yaani siwezi kumsaliti hata nikiwa ndotoni.
Sikiliza nikwambie, ngoja nikuachie huu mtihani, jaribu kunifikiria. Nikikutana na wewe kwa mara nyingine, unipe jibu kamili. Mimi nakupenda.
Fatuma, unaenda wapi tena? Mume wako ndo unarudi sasa hivi na unaondoka.
Mimi nimekuja muda, nilikuwa namsaidia saidia shangazi kazi hapa, kuchota chota maji nini. Kwa nimemaliza naenda kwanza nyumbani.
Aisee, umefanya vizuri, atakuwa amefurahi eh? Hata mimi umenipunguzia majukumu mpenzi wangu, nafurahi sana kwa hilo.
Sawa, lakini leo baadaye nitakuja tena. Na hisi leo tutakuwa wote.
Itakuwa vizuri kwa sababu unajua mimi sikuchoki. Yaani wewe ni kama ile siki ile ambayo imetiwa vipilipili kwa mbali. Inanoga. Sasa leo kama hautojali, naomba chakula cha usiku nikupikie mimi. Na natamani uchague unapenda chakula gani.
Mimi chochote nakula. Chochote utakachopika nakula.
Nitakupikia ugali na dagaa. Sasa umesema chakula chochote. Sawa, wewe niambie tu kama ni matembele, ugali na kisamvu, au nishakujua unapenda sana wewe mboga ya kurumagia. Kwa nitakupikia ugali na mboga ya kurumagia, na nitakuwekea na mboga ya majani kidogo, nitakuchanganyia.
Hapo kwenye ugali na mboga kupikia sawa, ila hizo mboga za majani utakula mwenyewe, mimi si.
Basi hamna shida mpenzi wangu, nafanya yote hayo kwa sababu yako.
Basi sawa, ngoja mimi niwahi nyumbani. Kuna kazi nikamalizie malizie kidogo ili niwahi kuja baadaye. Sawa. Bye.
Kidalipo.
Mahabari, kwa nini unanifanyia hivyo? Labda tu nikwambie, mimi ni mtoto wa kwanza na wa mwisho katika familia ya kifalme. Babangu ni mfalme, mamangu ni malkia, na tunaishi katika kasri kubwa la kifalme. Babangu anamiliki mali, madini, dhahabu, kila aina ya madini babangu mimi anamiliki. Ana mifugo. Mahabari, naomba nikubalie. Kwani wewe hutaki kuja kuwa mfalme? Mahabari, mimi nataka maisha yako yabadilike. Naomba unichukue mimi, naomba unioe Mahabari. Mimi nakupenda. Mimi nataka nibadilishe maisha yako.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Yaani Amina, wewe ndio mtoto wa mfalme.
Kwamba babako anamiliki kasri kubwa la kifalme. Acha kunifunga bwana. Yaani Amina, unajua umetoka kwenye ule uhalisia wako kabisa. Amina. Yaani unapoelekea mapenzi yatakuharibu. Yaani utakuwa kama una utindio wa ubongo sasa. Kwa nini unaongea vitu ambavyo haviwezekani? Yaani mapenzi yanakufanya unaumba sasa kasri hewani, unaliumba hewani kasri. Wewe wakumiliki kasri? Yaani kwa hayo maisha hayo unayokuona nayo, wewe ndio wakuwa mtoto wa mfalme? Acha kunipanga bwana.
Sasa nisikilize nikwambie. Nimechoka kukubembeleza. Mahabari, nataka unipende kwa ridhaa yako mwenyewe. Na nataka unipende na uwe na mimi. Sitaki kusikia habari sijui una mpenzi, sijui una mchumba, sijui una kitu gani. Nimechoka kubembeleza. Na mimi sijawahi kushindwa hata siku moja. Yeyote ambaye mimi nishawahi kumwambia kwamba nampenda na akanipinga kama unavyonipinga wewe, haiwezi kuwa salama. Sasa basi, naomba urizie katika moyo wako. Naomba unipende kwa ridhaa yako.
Sasa naona unaanza kunizoea sana, si ndio eh? Yaani kukupa nafasi mimi tu tunaonana, tumezoeana. Kwa hiyo umeniletea mazoea mengi, sasa unataka unipande kichwani. Yaani wewe unanitisha mimi wewe? Kwa lipi ulilonalo? Yaani mtu mwenyewe hata hapa kwenye kiganja tu hujai. Unanitisha mimi wewe? Unaweza kunifanya nini sasa? Sikiza nikwambie, mimi ni mwanaume mwenye misimamo yangu. Tena na misimamo mikali. Hakuna mwanamke yote ambaye anakuja anabadilisha misimamo nilionayo. Mimi nishakwambia sikuhitaji. Nina mtu wangu ninampenda kwa dhati. Na siko tayari kumwacha mtu wangu kwa sababu yako wewe. Si unanielewa? Halafu umekuwa kama mweu. Yaani umekuwa kama ni mtu ambaye umechanganyikiwa, unalopoka tu, unaongea vitu ambavyo havieleweki. Amina, huko unapoelekea utaharibikiwa. Kwa sababu gani? Utapenda penda vijana wa hapa kijijini, watakuchezea chezea, utaharibika. Wewe ni mwanamke mzuri mbona? Kwa nini usitulie? Mungu atakuletea mwanamume ambaye ataendana na wewe, atakufaa. Lakini ukidandadanda hivyo utaonekana wewe ni malaya tu.
Nisikilize kwa makini. Mimi nakupenda. Hayo mengine naona kama unaongea utumbo tu. Sawa.
Na mimi siko tayari kuwa na wewe. Tena ukome.